Kwa jinsi ya ajabu ya kutisha.
Nitakushukuru jinsi nimeumbwa kwa njia ya ajabu. This is David telling God that yes, God, indeed I am wonderfully made. Lakini sasa sisi ati pia mimi niende blow dry, pia mimi niende nywele wachome. Ah, hapana. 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 Something is wrong. So kila kitu hii, yani tunafungua factory. Sasa badala ya kuumba makucha, siumbe tu vidole vyote, ujiwekee kama una uwezo. Ehe.
Matendo yako ni ya ajabu,
Matendo yako ni ya ajabu
na nafsi yangu yajua sana.
na nafsi yangu yajua sana.
Mifupa yangu haikusitirika kwako,
Ehe.
nilipoumbwa kwa siri,
Nilipoumbwa kwa siri.
nilipoumbwa kwa ustadi pande za chini.
Umemaliza, umemaliza. This is what my Bible tells me. The Bible says, I praise you because I am fearfully and wonderfully made. Your works are wonderful. I know that full well. My frame was not hidden from you when I was made in the secret place, when I was woven together in the depths of the earth. And somebody say amen. So what are we doing, you people? We are confronting God. We are questioning the work of God. We are questioning him. We are correcting him. We are saying, God, look here. I was supposed to have a plastic nail in my hands or on my hands, I don't know. So the bottom line of everything is what? Rebellion against the work of God. When God cannot be corrected, God cannot be corrected. God cannot be advised. His work, the word says, is the best. Kazi Mungu alifanya is the best. Is the best. Angalia vile hewa anatupa safi. Ni sisi wenyewe tunachafua hewa. Saa hii ya dunia ni climate change. Sisi wenyewe, lakini Bwana alituumbia dunia, akatuumbia milima, akatuumbia maji natural, tume pollute that water, tumetupa ndani uchafu, tumeharibu, tuna direct sewage ndani ya maji. Ni sisi wenyewe ndio waharibifu. But the work of God, somebody say, is the best. They correct God mpaka hii nywele ya hapa. Kuna extension nywele ya hapa. Kuna extension ya nywele ya macho. Kuna yani, hey, what is this? What is this? Hataki nywele ikae hivi, ipenduliwe hivi. Mama anataka nywele ikaeje? Hata sijui ikae hivi. Haya. Hapa wanaenda wanapaka white. Hawataki hapa iwe hivi, wanaweka. You people, you are going to die. Why are you suffering? Pressure mnatafuta ya nini? Tosheka tu. Hallelujah. Eh? Ati hata wanaume siku hizi pia mimi naenda kunyolewa, wakati naenda kunyolewa, ati wanaume pia wameanza kuoshwa miguu. Sasa hii ni nini? Obuno, hadi buno bukara.
Surely. Hata kama ndio urembo, hii imepita mpaka. And do you know what? Do you know what? Because of our laziness, ati hatuwezi kutembea, baadaye utatembea kwa lazima. Daktari anakuandikia kwamba tembea kwa kila siku kilomita 10 kwa sababu mwili wako uko nao abnormal, it does not balance. Hii gym yenye mnaona is all about laziness. Ama ni nini? Ati watu waende wafanye mazoezi? Korora kabisa. No, newe ukenda kwa sababu mwene. What does that cost you? Sina siku kosa ona ukenda kusa. Eh? Ocha kutimia ndika ya lazima nono. Unaendesha baiskeli ya exist. Kanyaga. Kanyaga kabisa. Wabona laziness. Lakini Mungu alituumba vizuri. Daudi anasema nini? Can somebody read it again? Rudia hapo tena hiyo mstari. Ati Mungu anasema nini? Ati fremu yako aliumba vizuri. Alafu naambiwa ati umenenepa sasa, hii nyama inastahili upunguze. Na kupunguza ni kukimbia kila siku asubuhi na jioni. Ati nyama imepita mfupa. Oh my God. Nyama imepita nini? Hallelujah. Kanisa, Bwana asifiwe. What is that? Laziness. Careless. Yote wamama mnafanya na wasichana wetu tunawapenda. Hii yote tunafanya, tunaambia Mungu, Mungu haukuniumba vizuri. That's what you are telling God. Haukuniumba vizuri. Nitakalo uniongezee plastic, uniongezee eye what?
Eyebrows,
Eyebrows, eyelash, lashes, haya makucha nayo.
lashes, nails.
Mambo haya ni ajabu. Mungu alituumba vizuri. Ambia jirani yako, you are wonderfully made. Mungu alikuumba vizuri na hakukosea kazi yake. Unaonaje wale wanajibleach wakifilisika vile wanafanana? Ukitaka tu kujua kujibleach ni mbaya, jibleach alafu filisike. Utafanana tu pepo. Because you accelerated your body. Wale wa kujibleach. Sasa unapata mtu ana sura yake mzuri, anaenda tena wanaongeza ati aweko mweupe apite hapo. Siku zako za uzee sasa maparapara. Hii sura sasa ina rangi sijui ngapi. Kwa sababu gani? You interfered with it. Geukia jirani mwambie tosheka vile Mungu alivyokuumba. Na umshukuru. Na scientific inasema wenye wanajibleach akipata ajali akikatwa mahali haponi, kwa sababu ameua natural cells, si ndio? Wanasayansi wanasema hivyo. Sasa unajibleach, omba Mungu usikatwe ama usiende operation, because kupona kwako is complicated. Have interfered. Kwa sababu Mungu ameweka nutrients ambazo ni natural zenye zina produce kwa hii mwili yako. So mavazi, kanisa la Mungu, bila utakatifu hatuwezi kumuona Mungu. That's what the word says. Mwalimu soma. Bila utakatifu, bila utakatifu, bila utiifu. Na ndio naona ndugu yetu anaitwa David Award. Aliona tu hao wamama Lazima niwatafutie maarifa. Na maarifa yenye inawatosha ni waende wachone macha. What was the point behind? Because these are troublemakers. Takatifu. Na sisi sote ajenda yetu ni kumwona nani? Ajenda yetu ya kuokoka ni kwenda wapi? Hiyo ndio ajenda yetu. Ajenda yetu ni kumwona Mungu. Unapokuja kanisa ukutane na Mungu. Ajenda yako ni Mungu akutane na mahitaji yako. Yes, ajenda ya kanisa sasa hakuna. Ajenda yetu ni tuone ufalme wa mbinguni. That's our sole main agenda of us to be in the house of God, is to encounter with God. Amen. Amen. So revival, sisi tunasema kwamba hatujachagua hii Biblia tukachagua mistari mwema, lakini tunasema kwamba tufuate neno la Mungu lote kwa ukamilifu vile lilivyo. Hakuna desturi ya revival, ni neno la Mungu. Mungu anasema tuvae vizuri, tusivae kama Koinange, uweke kama mtu mrefu, tomanya leo endu yote na black. Bana kama ni watu ama si watu? Wana heshima zao, hawana heshima zao. Lakini sasa nataka kuuliza hapa, msichana. Msichana unatoka kanisani revival unaingia kwa hii barabara. Na prostitute anatoka kwa nyumba hapa. Pia anaingia kwa barabara. Na mnatembea wote. What is the difference in between a saved girl and a worldly girl? What is the difference? Is there any difference? No. There's no difference. So we must value our salvation. We must value our faith. We must be disciplined. Lazima tumpendeze Mungu wetu. Tumuishie Mungu wetu. Hakukuji kunipendeza, we come to do what? To worship the living God, the Creator. Amen. Amen. So issue ya makanisa, issue ya dressing code as when we call somebody a role model, what does that mean? That girl is a role model. That boy is a role model. That mzee is a role model. We can look at our mzee David, how he's dressed. I'm happy. Leo sijaona Kennedy. Sijui umemwacha wapi. Bana janga mimi wazao nyumbani. Bwana asifiwe sana. But now mzee, wacha mzee huyu asimame kwa hapa. Wazee hao, angalia wao. Angalia. Sasa huyu ni mzee miaka au bring the mic.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
By 24th of August, I'll clock 70.
He will clock 70. Unamwonaje? He reflects the salvation. The mzee here, David Waliaula, reflects the beauty of salvation, the beauty of all men to be in the house of God, to receive Jesus Christ as a personal savior. You look smart. This is the beauty of salvation. Haya, yeye ni by August, which means 69 stroke month, si ndio? Haya, let me call my young man here. Which my young man here? Wacha niite kijana gani hapa kuja hapo mbele. Muone mlango. Kuja baba. Kuja tu.
Mama hapa. Haya, look at that. Unaonaje? Hapa kijana ni nani? Piga Yesu makofi mazuri. Mke wako ako wapi? Mke wa huyu ako wapi? Maisha ya Ukristo. Yaani yeye miaka yake sasa ndiye amekuwa kijana, na kijana sasa ndiye mzee. Amen. So maisha haya Bwana amekupa, na wewe mwenyewe unaweza kuifanyia kazi uishi siku nyingi au uishi siku chache. It depends with you yourself. It depends with you yourself. So watu wa Mungu, Baba kaa chini, asante. Mungu akubariki sana. Mpige makofi sekretari wetu. Huyu nikitembea na yeye nikisema yeye ni sekretari wa kanisa sina wasiwasi. Lakini wanajua wakiwa hawako dressed properly, I can't introduce them. I can't. I can't introduce them. Because it is how people look at revival. So if people look at this, the Secretary General of Revival, dressed like that, good. Anainua jina letu ama hapana? Lakini asimame ati shati imekaa kukoti kumekaa hivi, sijui, hapana. I can't introduce that person. Browser pole pole. Bwana asifiwe kanisa. Amen. Kwa hivyo lazima kama kanisa tuwe na tabia zetu ambazo zitafanya Mungu wetu atamanike. Mienendo yetu ambayo itafanya Mungu wetu atamanike. Yesu wetu atamanike. Mungu wetu atamanike kuigwa. Na anaigwa kwa matendo mazuri, kwa matendo ya manufaa, kwa tabia nzuri. Bwana asifiwe. Sijawahi ona mzazi akiambia mtoto kuwa kama mtoto fulani, inamaanisha akisema huyo mtoto ana tabia nzuri. He's a performing student. Hii pressure ambazo tunapata nazo ulimwengu saa hii ni kwa sababu exaggerating life. We are trying to exaggerate everything. Just be satisfied how God has created you. Don't exaggerate things. Itafika wakati hauna uwezo huo, unarudi sasa original. Watu watashangaa kwa sababu sura ni tofauti. Bwana asifiwe. Are we together? Nafikiri hiyo point is well. Kwa sababu Mungu wetu anatujua. Mungu wetu anatujua. Mungu wetu anatujua. Katika Isaya 41:8-14. So mama, tuvae nguo ya heshima. Wasichana tuvae nguo ya heshima. Nguo pana yenye inakutosha, sio yenye inachora mwili wako. Kuna wimbo iliimba kwamba wanavaa nguo wenyewe wanachochea nini? Wanachochea usherati. So I want to encourage you people kwamba regardless of everything, but our God knows you. Mungu anatujua. Mungu anaambia Israeli, Mungu anaambia Yakobo, usiogope. Sijui unapitia nini asubuhi ya leo. Unapitia hali gani? Mungu akiwa juu mbinguni, wakati Mungu amekupa uzima, inamaanisha anajali maisha yako, anachunga maisha yako, ana mipango ya maisha yako.
Kile tunahitaji kufanya ni kwamba tuombe ili tuweze kujua mapenzi yake kwetu ni nini. That is what we need from God. Isaya.
Isaya 41 kuanzia 8. Nawe Israeli mtumishi wangu, Yakobo niliyekuchagua, mzao wa Ibrahimu rafiki yangu.
Ngoja kwanza. Angalia vile Mungu ana address Israeli. Angalia vile Mungu ana address Ibrahimu, rafiki yangu. Mungu wameimba hapa wimbo wa rafiki. Yesu ni rafiki wetu. Wakati unampokea, anataka utengeneze mahusiano wako, ujenge mahusiano yako na yeye. Wakati umejenga uhusiano wako na muumba wako, wakati umejenga uhusiano wako na Kristo, kuna mambo hayatakusumbua. Unapoenda mbele zake hautishiki, kwa sababu unaenda kwa rafiki yako. Unaenda kwa rafiki yako.
Wewe niliyekushika toka miisho ya dunia na kukuita toka pembe zake, nikikuambia wewe u mtumishi wangu, nimekuchagua wala sikukutupa.
Ehe. Yes.
Usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe.
Usiogope maana mimi ni pamoja nawe.
Usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako.
Usifadhaike. Mimi ni Mungu wako.
Nitakutia nguvu, naam, nitakusaidia, naam, nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu.
Ehe. Nitakusaidia. Underline that. Ehe.
Tazama, wote walioona hasira juu yako watatahayarika na kufadhaika. Watu washindanao nawe watakuwa si kitu na kuangamia. Utawatafuta wala hutawaona wale wapiganao nawe.
Umemaliza, umemaliza. Praise God. Mungu anapoaddress Ibrahimu kama rafiki yake, inamaanisha anamjua nje na ndani. Somebody cannot be your friend if you don't know that person very well. You must know that person very well for him or her to be your friend. And God is addressing Ibrahim as his friend. That my friend Ibrahim, my friend Abraham, I know you. I will assist you. I will hold your right hand. I will fight your battles. That's God say. So tulipompa Mungu maisha yetu, inamaanisha yeye anajishughulisha na maisha yetu. Tulipompokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, inamaanisha maisha yetu we share with him as he shares with us. So Mungu anaahidi kusaidia. We must have a close relationship with God. That's the point. Know God to the level of becoming his friend. That's the point number one. Jua Mungu kiwango cha yeye kuwa rafiki. Hauwezi ukaenda kwa rafiki ukiwa na shaka. Hauwezi ukaenda kwa rafiki ukiwa na doubt. Hauwezi ukaenda kwa rafiki ukiwa haumjui. Na rafiki anapokuona anafurahi. But matendo yetu tunapoenda mbele za Mungu, Mungu anashangaa kama ni yeye aliyetuumba sisi. Anashangaa. Kwa nini anashangaa? Sura ambazo tumebeba sio sura ambayo Mungu alikuumba nayo. I normally speak this and I can repeat as many times as possible. The way I am, vile nilivyo sai, mimi na mke wangu, Mungu atubariki.
Apate, ngoja msipige makofi. Sasa usipige makofi, hujui unapiga makofi kitu gani? Tafadhali. Wait kwanza. Wait a bit. Sasa mimi na my wife come. This is my wife. Haya, salamia kwanza. Salamia kwanza.
Bwana Yesu asifiwe.
Kuja huku, kuja huku. Ehe.
Bwana asifiwe. Nataka kumshukuru Mungu kwa uzima ambaye ametupatia mimi pamoja na wewe. Bwana asifiwe. Tuko wazima, tunashukuru Mungu. Asante.
Sasa the question is here. My wife, Mungu ambariki, apate mtoto. Anapozaa mtoto ni Muhindi. Is that possible? Ama azae Munyigiro. People of God, is that possible? Can we say a miracle has been done? It's not a miracle. Hiyo mimi si miracle. Nachunguza. Tunazaa Mwafrika kama si? Nasema kama si? Correct. Tikanda Romina, yes, God has done a miracle. Oh, let us thank God has given us a white person in our house. Huyo white ampeleke penye ametoa. Mimi sisema uende. Atoe, alete mtoto mapua ni ndefu kama ya Kasomali, ndefu hivi. Tukichunguza babu hakuna. Upande wa nyanya hakuna. Hii mapua ndefu hii yote ni ya nani? Kanisa, Bwana asifiwe. Basi ubarikiwe, nitakaa chini. What I'm saying is, Mungu alipokuumba, alikuumba na mipango mizuri. Alikuumba na sura nzuri. Alikuumba na mapambo mazuri. Lakini wakati unatokea mbele zake anashituka. Sio huyu mtu niliumba. I'm not the one who produced this. By the way, huwa unaangalia kuna some drama huwa zinachezwa kule South Africa, not South Africa, Nigeria na kule Ulaya. Wana display shetani na makucha marefu. Sijui kama umeangalia hiyo. Sasa Mungu anaangalia hii ni kitu gani inakuja mbele zangu. Unainua mikono hivi, Mungu anaona makucha ndio hii. This is not mine. Bwana asifiwe. Ambia jirani yako, be contented. Tosheka. Mungu alikuumba vizuri. Anataka awe rafiki yako. Unapomuita anaitika. Unapomuomba anajibu. Anajibu maombi ya wenye haki. So we cannot produce Hema or Gracious and Muhindis. It's not possible. It's not possible. Iwe mwanaume lazima ukae chonjo. Iwezekani. Lazima abe msenge SS. Hallelujah. Bwana asifiwe. Basi uliza jirani yako mwambie. Hapo hapo ukitokea Mungu anaitisha security. So Psalms 139:14, David Mimi vizuri, lakini wakati natokelezea Mungu anaona kitu kingine hakifahamu. So anaitisha Mikaeli afukuze hii kitu hakielewi. We are an African, we produce an African. We cannot produce an Asian. We cannot produce a Mzungu when we are an African. Black as I am. How can I produce a Muhindi? And I'm wonderful. What's the problem? Niko sawa. Mungu aliniumba vizuri. Ambia jirani yako, je, ukitokelezea security ya mbinguni inaitwa ama unaenda sawa sawa? Kanisa, Bwana asifiwe. Kama unabarikiwa, piga Yesu makofi. So when somebody is your friend, you share some things in common. If somebody is a friend, you share your hearts. Muna share mioyo, muna share ya ndani. Kwa hivyo Mungu angeweza kushare ya ndani na Ibrahimu ama Israeli ama Yakobo. Na sisi tulipookoka tumefanyika wana wake. Tunapoenda mbele zake, we go as his children. But as his children, do we look like him? The Bible says we were created in his own image. That's what the Bible says. We were created in his own image. But the question is this one now. These exalted images belongs to where? Who is the owner of those images? Wa muumba wetu. Na ulipotokelezea kila mtu alifurahi. Everybody celebrated. Na hakuna kitu alisema hapa Mungu alikosea. Maswali inayoulizwa mtoto kanapoanguka chini, anafanana nani? Huyu anafanana baba yangu, muite jina la baba yangu. Huyu anafanana mama yangu, muite jina la mama yangu. Huyu anafanana nyanya yangu, ite jina la nyanya yangu. Sijasikia wakisema huyu anafanana kule sijui wapi, ite jina la huko. Haiwezekani. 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 So Mungu alifanya kazi nzuri juu ya maisha yako. Anataka ajishughulishe na maisha yako. Anataka akusaidie. Anataka apigane vita vyako. Anataka akuongoze. Lakini ni wewe hautaki kuongozwa. We have the character of our God. Hata akikuumba penye chakula unarukaruka na kupiga makelele. Mbuzi hata uifunge mahali pazuri, kamelela kusawa ukole kana kako lile karie. Bibusi. Sekemata haruka ruka me me me. Mbuzi imefanya nini? Sasa mwanadamu wa sasa is becoming, because a sheep follows his shepherd. Kondoo anasikia sauti ya mchungaji wake na anafuata mchungaji. Mbuzi hakuna. Mbuzi atakuacha na kuenda kabisa na kuendana. So Mungu anapotuangalia matendo tunayofanya ni ya ajabu, si sura yake. Hey. Can you repeat for us that word? The Genesis. Read for us Genesis. That we were created in the image of God. Uliumbwa wewe unabeba sura ya Mungu. Ambia jirani, jirani, je, unajua nini? Unabeba sura ya Mungu.
Na ukioa mkiwa bibi na bwana mnabeba sura yenu. Kala kecha sabaro muhindi sisi na nasi talisutana. Haiwezekani. So they are named after me because they are my originals, not duplicates. Bwana asifiwe. Hai ndi baba. Haja tata yo. Kumba ndio kama. Hadi unakuja nyumbani kwetu Msikoma, unapata katoto kanaongea. Kanaongea. Nani anaweza kuimitate ya sauti ya Wahindi watoto vile wanaongeaga? Je, inawezekana? Haiwezekani. Je, mnajua mojawapo ya ile ambayo lazima upeleke mtoto kwenu? Kuchunguzwa, kukaguliwa. Na wanajua kuangalia. Wanajua kuangalia. Kama ni fake, hawezi kukupikia. Ukipeleka mtoto ni mchanga kwenu na ukose kupikiwa, jua wewe uko hatarini. Sema huyu anaambia kijana yake kuja hapa. Wewe enda kwanza, anamtuma. Kuja mbele zake anatuchunguza. Ambia jirani, unapoenda mbele za Mungu anakuchunguza ajue kwamba wewe ni kazi alitengeneza. Can you read for us please? Katika jina la Yesu. As I want to finish.
Mwanzo 1:26.
Yes.
No, na 4. 25. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu.
Tumfanye mtu, anza tena.
Mungu akasema,
Then God said,
na tumfanye mtu kwa mfano wetu,
let us make mankind in our own image, in our likeness,
kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini
so that they can rule over the fish in the sea, the birds in the sky,
na ndege wa angani na wanyama na ardhi yote
over the livestock and all the wild animals,
na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi.
and over all the great creatures that move along the ground. You have finished. Our own image, number one. Number two, our own likeness. So, uliza jirani yako, hii sura yako umeitafia nayo ama ni ya Mungu? Ask your neighbor. Eh? Sasa Mungu alituumba vizuri. Ni sisi tunafanya vitu vya ajabu ajabu katika miili yetu mpaka Mungu anasonga mbali. Amen. Ukiona mtu anaita mtu rafiki, inamaanisha wanapendana. They love one another. They share close issues. Whether trouble, whether good. And by the way, nowadays, friends are even better than the clan. Nowadays. Ukiwa na marafiki wazuri, kashinda unamaliza. Friends, mimi huwa naona WhatsApp, shida zikianguka mahali. Kama ni mtoto anasoma na ana marafiki wazuri, anafanya kazi na ana uhusiano mzuri na watendakazi wenzake, WhatsApp yake marafiki wameleta 200,000, ukoo imeleta 10,000. And they are so committed, ndio wanakaa karibu na hiyo familia than the club, than the clan.
Ukikaa vizuri kanisani is better. Bwana asifiwe. Close relationship with our Maker. He's able to assist you, he's able to help you, he's able to fight your battles. He tells Israel, I will fight your battles. Ukimpenda Mungu na yeye pia atakupenda. Proverbs 8:17 to 21. Proverbs 8:17. Na wapenda wanipendao. So tunakuja kanisani lakini hatumpendi Mungu, hatumuogopi Mungu, kwa sababu tungempenda, tungemuogopa, tungefuata maagizo yake.
Nawapenda wale wanipendao
Na wapenda wale wanipendao,
na wale wanifuatao wanitafutao kwa bidii wataniona.
na wanitafutao kwa bidii wataniona. Umemaliza up to 21, wewe mwenyewe utasoma. Wewe mwenyewe utasoma. Kwamba Mungu ukimpenda na yeye atakupenda. Ukimtafuta kwa bidii atafanya nini? Atapatikana. Amen. The word says, I love those who love me, and those who seek me finds me. So Mungu hayuko mbali, lakini matendo yetu yana doubt, mienendo yetu kila siku we are in collusion with his will. Tunagongana na mipango zake, tunagongana na mapenzi yake, tunagongana na masharti yake. Christians must know that. Unapata mtu amemchora nyoka kwa mkono yake, a snake. What does that mean? Na hiyo haiwezi kutoka. Wakiichora it is permanent. Mwingine ameweka kwa mgongo simba, na wasichana wengine unapata wamewekwa kwa mikono yao kaumbwa kadogo. Spirit ya usherati. Tattoos are demonic. You must know that. Tattoos are demonic. Na wazazi mtahadharisha watoto. Tattoo ni devil worship. Ndio wanatumia kujuana, wanawekeana hizo sign mpaka zinawekwa katika sehemu za siri. It's devil worship. You must know that. Na wanapomwekea ni permanent, haiwezi kutoka. Na zinasimamia hiyo sahihi. Kuna a lot of signs ambazo watu wanachorewa. A lot of signs. Hakuna saini haina maana. Kuna saini yoyote haina maana. When you say cross, it means sisi kwa barabara unapoona cross, it says the road is closed. It has a meaning. So there is no sign that does not have the meaning. So our young ones, our youths, usiende mahali udanganywe uweke mark yoyote. You will pay for it. Alafu mnaniletea hapa kazi. Kazi kama hiyo ninatahadharisha watu. Ambia watoto wenu. Hapana, letea mimi kazi amri. You have a duty to take care of your own children na kumwelekeza na kumshauri sawa sawa. Bwana asifiwe. Mtoto anaingia kwa vitu alafu baadaye analetea mtumishi kazi hapa kupambana naye kuvunja. Wakati mwenyewe ameingia na moyo wake. So shetani ameleta vitu ulimwenguni vya kufanya nini? Vya kumkasirisha Mungu, vya kumdhihaki Mungu wetu. Mungu anapoona huyu mtu anaona kitu cha kumkejeli. Kwa sababu nyoka ako wapi? Ako msituni. Na umechukua nyoka umechora kwa mkono. Hata hizi pete, Wanauza na ziko na saini juu yake. Hapana, nunua tu pete. Na pete kanisani, pete ni ya ndoa. Hakuna kitu ati pete itasababisha baraka. Kama hujabarikiwa, hakuna pete itakuletea baraka. Ati kuna pete ya successful. From where? When God has not blessed you, now pete na kubless kutoka kwa mshauri. Kutoka kuzimu. Haujaoleka na unachukua pete unaweka kwa kidole. Sasa umeoleka na nani? Kwa Lucifer. Is Lucifer your husband? Pete of engagement. Na ni engagement ya msituni. Okay, pete ya engagement kuja kanisani tuisomee maagizo ya engagement. Sio ya street. Baadaye mna engage kwa street kwa sababu mna engage ndege wakiwa mashahidi, mnakosana. Mnatupa rupete lenyewe, ukitafuta Bwana haupati. Kwa nini? Ulikula maagano na hiyo pete ilisikia. Upati Bwana tena. Mbinguni na duniani. Kila kitu ambacho Mkristo anahitaji kiko na Kristo. Matthew 11:25. Nikimalizia. Matthew 11 nimesema 25. Nimekabidhiwa vitu vyote. Matthew 11:25. I know what I want, mwalimu. Sio mizigo. Nataka watu wajue kwamba Yesu anayemwabudu amekabidhiwa vyote na Baba. But we don't meet the conditions. We don't meet the terms and conditions. Kila kitu katika dunia hii iko na terms and conditions. Kwa sababu say terms and terms and so terms and conditions you have to meet. But everything is with Jesus Christ. Yesu amepewa vyote, Bwana mzuri, Yesu ako na yeye. Maisha mazuri, Yesu ako naye. Baraka nzuri tena za kudumu. Ukisoma hiyo Proverbs uendelee mbele, sio baraka za kuja na kupeperuka, baraka za kudumu ziko na nani? Yesu. Lakini terms and conditions we don't meet. That's what the problem is. Tunataka vitu kwa kucompete. Ukitaka kununua gari kwa kucompete, mimi ni ambaye. Amen. Amen. So what does it say? Read for us.
Mathayo 11:25.
Ndio.
Wakati ule Yesu akajibu akasema,
Yesu akajibu akasema, ehe,
nakushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya uliwaficha wenye hekima na akili, ukawafunulia watoto wachanga.
ndio, ndio, Ndio.
Naam Baba, kwa kuwa ndivyo ilivyopendeza mbele zako. Akasema, nimekabidhiwa vyote na Baba yangu.
Nimekabidhiwa vyote na Baba yangu. I have given everything. I have been given everything by my Father.
Wala hakuna amjuae mwana ila Baba.
Ehe.
Wala hakuna amjuae Baba ila Mwana.
Ndio.
Na yeyote ambaye Mwana ampenda kumfunulia.
Eh.
Njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Basi njoo. Mzigo wako ni gani leo? What is your burden? What is your problem? Are you sick? Are you passing certain challenges? Jesus says, come to me. I have everything. Terms and conditions. Be faithful. Terms and conditions. Kwa sababu Mungu hana baraka za kutupa tu. Hapana. Hana vitu vya kutupa tu. Hapana. Hakuna mwanafunzi anapewa marks bila kufanyia kazi, bila kusoma vizuri. Hapana. Terms and conditions. Je, unampenda Mungu na moyo wako wote? Terms and conditions. Do you love your neighbor as you love yourself? Terms.
Condition. Do you forgive or you hold grudges? Terms and conditions. Terms and conditions. Je, unafurahia utakatifu wa Mungu? Terms and conditions. Kila kitu inakuwa advertised, lakini wanaandika chini terms and conditions. So terms and conditions za mbinguni ni nini? Moyo safi, utakatifu, upendo usio na unafiki, kusamea haraka. Wewe ukipita hiyo, Yesu akasema njoo, na nitachukua hiyo mzigo wako na kukupa mzigo wangu ambao ni mwepesi. Can we stand in Jesus name?